Aisee MWALUFYOFYO, tembea yako tu wote wanajua kwamba wewe huna hela. Kwa hiyo tembea yangu wewe inakuhusu nini? Kinanihusu kishundu chako. Sasa hizo dharau. Wewe mbona umevaa kimini mimi sikwambii chochote eh? Wewe hicho kimini chako unajiona? Wewe mshamba nini? Sawa, mimi nimevaa kimini. Je, wewe uliyevaa mfuko wa mashine eh? Mfuko wa kusagia unga kabisa huo uliovaa miguuni. Mshenzi nini? Mama muuza, niletee chapati nane na shupu ya kutosha. Usisahau sasa. Muuza, mwekee na utumbo tafadhali. Tulia basi, na t-shirt yako hiyo ya jicho la tatu. Yaani KITUMBI na huo upala wako kama tako la nyani unasumbua. Soka hapo hapa na hiyo minyole yako kama vile mavuzi ya ng'ombe. Shula MWALUFYOFYO tabasamu kishundu. Ai, shula MWALUFYOFYO tabasamu kishundu. Ai, shula MWALUFYOFYO tabasamu kishundu. Ai, MWALUFYOFYO. Wi, MWALUFYOFYO. Mama, kimekulamba MWALUFYOFYO. Shula mbaya kama vile takali. Unalijua boga lile takali? Ndio shula yako wewe hapo, mshenzi kabisa. Hebu na wewe kula chuma hicho. Sura ya mbwa tabasamu KITUMBI. Sura ya mbwa tabasamu KITUMBI. Ai, sura ya mbwa tabasamu KITUMBI.
God have mercy upon us.
Ai, sura ya mbwa tabasamu KITUMBI. Mama, ai, ai, ai we, kula chuma hicho. Sura ya mbwa tabasamu KITUMBI. Tabasamu la KITUMBI ni kama vile la mbwa. Sura ya mbwa ni kama vile kitabasamu lako. We mshenzi kabisa, unanitukana mie na hiyo sura yako na hizo ndevu. Ah, ndevu zenyewe ukinywa maji zinanasa kwenye aisee. Toka bana, domo lako linanuka kama vile shimo la choo. Ah, shasha na wewe unaongea nini? Na hizo ndevu zako mbili kama vile mavuzi ya sokwe. Alafu unakuja kunisumbua mimi. Hiyo ni mivuzi ya sokwe, sio ndevu, mshenzi wewe. Alafu mwanangu na sauti kinanda wewe, yaani kama vile kademu kananipepelea masikioni. Aisee, ukiongea najisikia la mie, kasauti nyororo. Ah, mstare, yani kasauti kananibembeleza kabisa. Kasauti kama haba unaongea. Unajifikiria nini cha kusema? Nimesha kupiga na kitu kizito. Hiyo imeisha hiyo. Kalale bwana, leo nimekupiga na kitu kizito. Shalenda babu, shalenda, huu mziki uwezi. Hapa ndo michapo ilipozaliwa, sawa dogo? Hapa ndo michapo ilipozaliwa. Cheki na tumacho twako mlegezo. Mame, nalegea mie. Sasa wewe mchumba unanishawishi mimi dume la mbegu kushalenda? Eh? Unanishawishi mimi kushalenda? Kwanza wewe mwenyewe jitazame. Umevaa kidemu kabisa, yani hiyo rangi ya tisheti, suruali uliovaa, yani wewe ni mchumba kabisa, yani sema tu ndo hivyo, mwali wewe. Wewe ni mwali wa kukutolea mahali. Hebu cheki kwanza kapinki, yani rangi ya pinki unavaa mwanaume alafu unajiita dume. Wewe kidume gani? Kidume jike wewe. Aisee, hakuna mwanaume hapo bwana. Ilo lina aibu kama vile Aisha Mideko. Ilo lina aibu, macho mlegezo hayo. Ilo lina macho mlegezo ili jamani. Nyeva mwachu mlole, mwachu mlole kuno. Ai aibu sana hiyo imekukamata. Hiyo ni aibu, aibu yako hata wewe. Yamekukumba wewe. Huni wazi mimi. Mimi ni next level. Next level michambo. Mimi ndo next level michambo. King of michambo in TZ and East Africa. Yeah, it's me, KITUMBI the boy. You know me? If you don't know, you have to know me. Because me, I'm a superstar.